Swali moja ambalo nilikuwa naomba utusaidie kutupa ufafanuzi. Kuna kitu umezungumza kwenye ibada ya leo kwamba baraka zinatakiwa zibarikiwe. Baraka inakuwepo lakini inatakiwa ibarikiwe. Unaweza ukatusaidia hii kwa faida ya wote ambao pia wanatutazama, hii inamaanisha nini?
Okay. Hii inamaanisha hivi kwamba hata kile ambacho Mungu tayari amekubariki kinahitaji kuendelea kubarikiwa.
Okay.
Namna gani? Kupitia utiifu, maombi, imani na upya wa agano.
Amen.
Kwa sababu baraka katika ufalme wa Mungu ni hai. The blessing is living. Yani baraka ni hai. Baraka katika ufalme wa Mungu ni endelevu. Na baraka katika ufalme wa Mungu huwa inaongezeka, inakuwa kwa hatua.
Okay.
Blessing grows step by step. Okay? So tunaweza kusema kuna baadhi ya hoja hapo tunaweza kusema kwamba bila uhusiano na Mungu baraka haidumu. Kwa hiyo ina maana baraka isipoendelea kushikwa na uhusiano wa Mungu, hiyo baraka inaondoka, haidumu. Adam na Hawa, tukiangalia mfano wa Adam na Hawa, walipoteza baraka sio kwa sababu ya dhambi tu, no, ni kwa sababu ule uhusiano na Mungu uliharibika, ambao ndio tunaita dhambi. Kwa hiyo lile hoja ya kusema baraka lazima iendelee kubarikiwa ni kwa maana kwamba baraka lazima iendelee kudumiwa kwa kudumisha ushirika wa mtu na Mungu.
Na Mungu. Okay.
Lakini pia ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka wa 19. Sura ya 12 pia mstari wa 17 na 22. Abraham alibarikiwa mara nyingi. Hadi alivyoendelea kutii alikuwa anabarikiwa. Yaani alivyoanza baraka alizoanza nazo sizo alizomaliza nazo. Alianza na baraka ya kuwa na ushirika na Mungu, akawa na baraka ya kuwa na mali kiasi. Alipoimarisha utii wake na ushirika kwa Mungu, kiwango chake cha baraka, yani manake baraka alizokuwa nazo zilipobarikiwa tena zikaongezeka.
Ongezeka.
Sasa akatoka kuwa asiye na mtoto, anakuja pia kuwa na mtoto, lakini hata mali zake pia zikaongezeka.
Kaongezeka.
Umeona? Lakini pia unaweza ukaona pia Israel waliendelea kubarikiwa kupitia baraka za kikuhani kila siku. Kwa hiyo unaona pia kwa nini tunapaswa kukusanyika, kwa nini tunapaswa, labda Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida. Ni utaratibu wa Mungu wa kuendelea kubariki baraka ambazo tayari amekwisha tupa. Kwa hiyo unaona Israeli waliendelea kubarikiwa, ni kama sisi pia tunaendelea kubarikiwa tunapokusanyika kwenye ibada. Ukiangalia kitabu cha Hesabu ile sura ya 6 mstari wa 24 mpaka na 26, unaona waliendelea kubarikiwa kupitia baraka zile za kikuhani. Lakini pia tunaangalia hata Yesu, ingawa alikuwa tayari Yesu by nature amebarikiwa, maana Biblia inasema yeye mama yake aliambiwa ni Mariam, mwanamke uliyebarikiwa kuliko wanawake wote, na ulicho nacho kimefanyaje?
Barikiwa. Wote. Kimebarikiwa.
Kimebarikiwa. Kwa hiyo Yesu tayari alikuwa amebarikiwa, lakini aliendelea kubariki, aliongezeka katika hekima na kibali kwa kubarikiwa tena. Kumbuka Mungu tena alimbariki Yesu Kristo, akampaka tena mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Yesu akaongezeka katika nguvu. Ina maana baraka au ule uwezo wa Mungu uliongezeka baada ya Yesu tena kubarikiwa. Mfano pale wakati anabatizwa, Mungu anathibitisha, anasema huyu ni mwanangu mpendwa.
Nilichoelewa ni kwamba kumbe baraka ili iendelee kuishi au kukua inahitaji iwe na uhusiano na chanzo chake.
Yes.
Kile kilichoanzisha ndo kinakuza.
Yes.
Kwa baraka ili iendelee kukua inapaswa ifungamanishwe ama iunganishwe na chanzo, ili kadri mtu anavyoendelea kumachua ama kukua ndo inaendelea nayo kukua na kuongezeka.
Yes. Exactly. Yes. Yes.
Kwa hiyo tusistiki na baraka ile ambayo tumeanza nayo, kwa sababu Mungu anasema inakuwa na mwisho wetu ni wenye utukufu zaidi.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa huo ufafanuzi. Naamini pia watu wengine kupitia somo hili fupi nao watajifunza kitu juu ya baraka.